Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Katika session hii ya tafakari tunajifunza kuhusiana na kuwa tayari. Tutakwenda kusoma tena katika kitabu chetu cha Mathayo sura ile 25 ambayo ndio tunaendelea nayo katika somo hili, lakini nitakwenda kuanza kusoma katika mstari ule wa 6 na nitakwenda mpaka mstari ule wa 9. Biblia inasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha. Tunaona sasa hichi ni kipindi ambacho saa ile imewadia, saa ambayo bwana harusi sasa ndo amefika. Kwa hiyo wale wapambe kuna wanaotangulia sasa ndo wanakuja kuamsha, bwana harusi amefika, bwana harusi amefika. Kwa hiyo sasa watu ndo wanachangamka, wanaamka. Kuamka wanakuta taa zao zimezima. Kweli taa zao zilikuwa zimezima kwa sababu walikuwa wamelala usingizi. Yale yaliokuwa kwenye taa ndio yameisha mafuta, kwa hiyo taa zimezima. Lakini wale ambao walikuwa na busara waliweza saa hiyo hiyo wakamimina mafuta, wakawasha taa, wakawa na taa. Lakini sasa hao wakawaambia, jamani, si mtugaie na sisi mafuta. Wakasema, mafuta haya yanatutosha sisi, tukiwapatia na nyinyi sisi hayatatufikisha katika ule muda tunaotakiwa kufika nayo. Ha? Kwa hiyo sasa tunafanyaje leo hii katika maisha yetu? Tunafahamu ya kwamba tunaishi katika nyakati ambayo ni mbaya, wakati ambao ni wa mwisho, kipindi ambacho Kristo Yesu anaweza akaja saa yoyote. Yaani hivi wakati wowote tunaweza tukaisikia parapanda. Kwa nini? Kwa sababu yale yote ambayo yalishasemwa kwa kweli ni sawasawa na yote yalishafanyika. Sasa hivi yale yanayofanyika sasa hivi ni yale ya mwisho mwisho tu, ile wanasema finishing touches, mwisho mwisho, kwamba ndio Kristo Yesu aweze kujitokeza. Sasa je, twajua yatamalizika lini? Twajua hizo finishing touches? Huyo fundi anayetengeneza kuweka hivi nakshi nakshi ambazo ndio hizo za mwisho mwisho anamaliza saa ngapi? Kwamba Kristo Yesu anaweza akaja saa yoyote, na yatupasha sisi kuwa tayari. Ndio maana tunaangalia kuhusu utayari wetu. Tunaona hawa watu makundi haya mawili, utayari wao ulikuwaje? Wale wa busara utayari wao ulikuwa sawa, kwa sababu pamoja na kwamba katikati walifika wakasinzia, pamoja na kwamba katikati taa zao ziliisha mafuta, lakini walikuwa na akiba. Hawa pamoja na kwamba walisinzia wakalala, pamoja na kwamba taa zao ziliisha mafuta, hawakuwa na akiba. Sasa maisha yetu tunaoishi ya wokovu leo ni maisha ambayo twapashwa kuwa makini sana, maana kitu anachokifanya shetani leo hii ni kuwasahaulisha watakatifu habari za ujio wake Kristo, kwamba sasa anakuja. Lakini nataka nikuambie kwamba mimi naona kwamba hichi ndio kile kipindi cha wale wanaosema haya haya bwana harusi amekuja, haya haya amkeni bwana harusi anakuja, katika ile sura mstari wa 6, kwamba hiki ndio kipindi hicho. Ndio maana tunapiga kelele ya kwamba Kristo Yesu anarudi, kwamba Yesu anarudi yuko saa yoyote, mnaweza mkamuona wale ambao watakuwa wamejiweka tayari. Maana Biblia inasema atakuja kama mwizi. Atakuja kama mwizi kwa wale ambao hawako tayari, ndio hawataweza kumuona. Lakini kwa wale walio tayari haji kama mwizi kwao. Sasa atakujaje kama si mwizi? Yani itawezekanaje aje kama, yani asiwe kama mwizi kwako? Ni pale mahali utakapokuwa na taa na mafuta ya ziada. Mafuta ya ziada, yani leo hii shetani alichokifanya kwa watu, ameondoa kiu ya neno la Mungu ndani ya watu. Watu hawataki tena kusikiliza neno la Mungu bila kujua kwamba ndani ya neno ndiko pale tunapopokea yale mafuta ya Roho Mtakatifu, kwamba lile neno la Mungu tunapolipokea, unapolisikia, unapolisoma na ukalichukua ukaliweka ndani ya moyo wako, ndipo pale mafuta yanatengenezeka, kwamba Roho Mtakatifu anakujaza na mafuta yake, mafuta ambayo yatakupeleka mwendo wa kufikia hatua ya Kristo atakapokuja akukute ukiwa tayari. Hivyo wewe unafikiria kwamba kwa sababu Kristo anakuja na wewe umeokoka, basi akija utaenda tu? Sikiliza, hapana. Kuna viwango ambapo sio kwamba kwa sababu umesema umeokoka, sio kwamba kwa sababu unasema Bwana asifiwe. Hapana, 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 hapana.
Maana wako wazinzi, tumesema pale mwanzo, wazinzi wanasema Bwana asifiwe, waizi wanasema Bwana asifiwe, walevi wanasema Bwana asifiwe, wanafiki wanasema Bwana asifiwe, wasengenyaji wanasema Bwana asifiwe, wenye wivu wanasema Bwana asifiwe. Wote hao wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu shetani anajua kwamba haya ndiyo majira na huu ndio wakati ambapo Kristo saa yote atakuja, ndio ameweza akapuuzisha neno la Mungu ndani ya watu. Leo hii watu hawataki kulisikia neno. Hasa unategemea utatoa wapi mafuta, mwana wa Mungu? Mafuta yanapatikana kwake neno la Kristo, kwa sababu unapolisikia neno, unapolipokea, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kukuhuisha, anakupaka mafuta ili yale ambayo ni magumu kwako usiyoyajua na usiyoyaweza yaweze kuwa laini kwako, ili uweze kuendelea kuwa na wakati wa kumngojea Bwana, uweze kuwa na utayari wa kumngojea Bwana. Lakini bila hivyo atakuja kama mwizi, kwa sababu wakati wewe utakuwa umekaa ndio unasengenya ukifikiri kwamba bado, yeye ndio anakuja. Wakati ule utakapokuwa wewe ndio umeenda kuiba mume wa mtu unajificha naye, yeye ndio anakuja. Wakati ambapo wewe umeenda kuchukua binti wa watu ukajificha naye, ndio anakuja. Wakati unapoiba cha mtu kabla hujatubu, ndio Yesu anakuja. Kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo ulipashwa kuwa na mafuta ya ziada, neno la Mungu ni uzima wetu na ni chakula chetu, ndio uhai wetu, kwamba uzima wetu haupatikani mahali kwengine kokote isipokuwa kwenye neno la Mungu. Sasa kwa sababu ndio uzima wetu, ndio chakula chetu, ndio uhai wetu, ndani ya neno kuna mafuta. Mafuta hayo kwa sababu Roho Mtakatifu anahuisha yale maandiko ili yaweze kuwa neno, yaani kwamba anamthibitisha Kristo Yesu kwenye neno lake ama ndani ya neno lake, ili lile neno liweze kuwa uhai ndani ya mtu. Sasa kama shetani ameshachukua nafasi ya kuondoa kweli ya Mungu ndani yako, jihadhari na hayo unayoyafanya, kwa sababu wewe unafikiria kwamba muda bado. Shetani anajua kwamba muda umeisha, na ndio maana anakuzubaisha wewe, akikufanya useme kwamba bado bado, kwa sababu ukiamka, ukilala, unaona siku ziko zinaenda na mambo yanaenda kama kawaida, lakini nataka kusema ya kwamba wakati umeisha. Huu ni wakati ule ambao wale wajumbe wa bwana harusi, wasimamizi wa bwana harusi wametangulia kusema jamani, he, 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 amkeni, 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 amkeni. Ulikuwa ni usiku wa manane. Sitasahau siku ambayo Bwana alinionyesha maono ambaye yanahusiana na wakati huu, yanahusiana na kipindi hichi ambacho mabibi harusi hawa wawili wamekaa wakimsubiri bwana harusi. Wakati huo ulikuwa ni wa jioni kwenye saa 1 kasoro, na ndio majira tulionayo, tunaelekea kwenye giza sasa, kwamba ule mwanga wa jioni unaondoka. Asubuhi ilienda siku nyingi. Siku zote huwa nasema naitafuta dunia ambaye niliishi siioni. Siku zote nasema hivi, naitafuta dunia ya amani tulioishi, haipo. Naitafuta dunia ambayo nikiwa kwenye giza nikamuona mtu yule nitamkimbilia niseme tuko wawili. Hakuna hiyo dunia leo. Ukiwa kwenye giza ukiona mtu unaongeza mwendo ili asikufikie, maana hujui ni jambazi, hujui ni muuaji. Kwamba watu tumegeukiana tukawa maadui sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndio anayefanya kazi hii. Lakini sasa tuelewe kabisa kwamba huu ni wakati ambao haupo tena, muda umeisha, umeisha, umeisha. Na ni umeisha kwamba wewe ambaye kama ulikuwa unacheza cheza katika maisha yako ya wokovu, sasa anza kujijaza mafuta. Anza kutumia muda wako kwa neno la Mungu, anza kutumia muda wako kwa ajili ya Bwana, anza kutumia muda wako kulitafakari neno, anza kutumia muda wako kumjali Mungu katika maisha yako, katika fedha zako, katika muda wako, katika wewe mwenyewe nafsi yako. Anza kumjali Mungu ili basi mafuta yaanze kujazwa kwa upya ndani yako, ndiposa basi mafuta hayo yatakusaidia wakati huu, kwa sababu usipokuwa na akiba ina maana hauna kitu, kwamba unatembelea kile ambacho ulichonacho hapo na kikiisha ndio basi.
Lakini twapaswa kuwa na akiba. Akiba itakusaidia wakati wa ari. Akiba itakusaidia wakati wa njaa. Akiba itakusaidia wakati wa dhiki. Akiba itakusaidia wakati wa kupungukiwa kwako. Kwamba leo kuna hali ya kupungukiwa. Unaweza ukasema mimi napungukiwa na nini? Sikiliza nikueleze. Shetani anaweza akapiga, na hicho anachokifanya, anakupiga na pigo moja tu ambalo litakutoa mahali ambapo hutaweza tena kumtafakari Mungu, hutaweza kumwamini Mungu, hutaweza kujua kwamba Mungu yupo. Anakukatisha tamaa. Kipindi hicho sasa, kama ulikuwa na mafuta ya ziada, yatakusaidia, yataweka tumaini jipya ndani yako. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu, jaza mafuta katika maisha yako ya wokovu, kwa sababu muda umekwisha. Na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako na uanze kujaza mafuta ndani ya maisha yako ya wokovu, kwa sababu muda umeisha. Muda umeisha. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Amen.